Mnapokuwa hapa chuo kikuu, mchague marafiki wenu kwa uangalifu na kwa maombi. Careful and prayerful. Marafiki wanaweza kukusaidia, wanaweza wakakupotosha. Naomba usijidharau hii, kwa sababu tunaweza ikakuharibia ukaondoka hapa bila malengo uliyotazamia. Niseme tu kwa wazi, nisema pale mwanzoni kwamba kuna wimbi jipya, lakini ina maana kuna mawimbi yaliyofanya chuo chetu kikapita katika msukosuko. Ndio maana zile namba unaona kule nyuma zimeshuka. Ndio maana ili jengo hili zuri iliyokusudiwa litumike na kuongeza wanafunzi halijaisha. Tukificha huo ukweli, tutabaki na vidonda na mwisho tutakufa. Siku ya graduation niliongea na nikaelezea kama tunatakiwa tutubu kwa yale makosa yaliyofanyika huko nyuma, hata kama hukufanya wewe binafsi. Tuliongelea hapa juu ya Mfalme Suleiman na hekima zake, lakini tukumbuke pia baba yake Suleiman alikuwa anaitwa Mfalme Daudi. Wote au Muislamu au Mkristo mnamfahamu Mfalme Daudi, ambaye alichaguliwa na Mungu akiwa mdogo sana kuongoza taifa lake, lakini alifanya makosa tena makubwa sana, kwa sababu alimtamani mke wa Uria na akamuua Uria ili amchukue mke wake. Lakini tofauti ya Daudi, alitubu, tena alitubu kweli kweli, akararua nguo zake, akavaa magunia na Mungu akamsamehe. Sasa na sisi tunatakiwa tutubu ili Mungu akibariki chuo chetu, na ameonyesha kwamba atakibariki chuo chetu. Lakini tusipotubu tutabaki katika hali hili tu. Na usomee ule mstari niliosoma wakati ule ya Biblia, unapatikana katika kitabu Kumbukumbu la Torati 2 mlango wa 7 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati 2:7-14 inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yetu. Mungu ameshatuonyesha dalili za kubariki chuo chetu, wanafunzi wameanza kuongezeka. Hebu tumuombe ili atusamehe, tupate tena fedha za kubadilisha mazingira, hivyo viti madarasani iwe ni hadithi, tutengeneze mazingira mazuri na vizazi vinavyokuja vipate elimu bora, bora ya elimu. Nashukuru sana, nimeburudika na muziki, lakini kama nimesema, sisi ni mwaka 47 tulikuwa timu kwa nguvu kama mnavyofanya, lakini sisemi kwamba ni mbaya. Siku moja nilikuwa naendesha gari nikamtembelea kaka yangu, nikawa nasikiliza huu muziki wa kizazi kipya. Akaniambia, muziki gani huu? Nikamwambia sikiliza ujumbe. Nilikuwa nasikiliza muziki wa Sugu, niko mikononi mwa polisi. Lakini ukweli lazima wimbo uwe na ujumbe. MC wa Password. Na sisi zamani tulikuwa tunaimba. Mimi nilisoma Tanga School. Kwa hiyo na miaka ya Tanga School nilisoma kule Tanga. Kwa hiyo nikisikia nyimbo za zamani za Tanga, Tanga Pangani, Tanga Pangani kwenye waganga na misafu imepangana.
Inakupeleka mbali. Lakini kulikuwa na nyimbo pia za kuwafundisha wakina dada wasipoteze muda wakaona kwamba kuolewa sio jambo jema. Tulikuwa na wimbo unasema, msichana wa sura nzuri kama wewe, kitu gani kinakufanya usiolewe? Baby, ona vijana wa nyuma yako wameolewa, wamekuacha ukihangaika. Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo umeenda ukarudi. Miaka yaenda mbio sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tumuombe Mungu wetu abariki chuo chetu, abariki Iringa yetu, tumwombee na rais wetu, nchi yetu iweze kushamiri. Asanteni sana wazee wangu, asante na.
Asante, asante studio. Kongo ina mengi mamae, kila kukuchapo mambo mapya tuyazingatie kwetu, wala tusiwape muda karagosi. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hotuba nzuri.